Na kwa bahati mbaya sana imeonyesha pia kwamba wafanyabiashara wengi hawajui thamani ya benki, kwa sababu ndani ya moto huu ulioungua kuna pesa nyingi pia zimeungua, ambazo inaonekana kuna vipande vya 10,000 10,000 vingi vimezagaa vikiwa vimeungua. Sasa pamoja na pole hii, lakini yafuatayo lazima yafanyike kwa haraka. La kwanza, kuweza kufahamu chanzo cha moto huu kwa haraka, na kama kuna mtu yoyote aliyesababisha, hatua za kinidhamu na za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kwa haraka. Na tunapofanya haya, mtakumbuka kwamba muda sio mrefu eneo lile la Kariakoo, soko kuu, liliungua mwaka jana nadhani au mwaka juzi. Mheshimiwa Rais ameamua kuanza kutengeneza pale kwa bilioni 28. Lakini tena wiki kama kadhaa zilizopita moto tena ulishika yale maeneo ya Big Bone kama mnakumbuka, kwa sababu tu moto ule ulianzia mahali ambapo kulikuwa kuna ugomvi kidogo kati ya wafanyabiashara kadhaa, ingawa hicho hakikuwa chanzo cha moto huo kuwaka, lakini ilitupatia picha kwamba inawezekana pia. Lakini pia wiki kadhaa pia zilizopita kuna mfanyabiashara mmoja aliattempt kuchoma soko la Mchikichini tu kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 20 na benki. Kwa hiyo mioto hii inapotokea, kuna jambo la kwanza inawezekana ni bahati mbaya, kuna jambo la pili inawezekana ni organized crime, ni watu wachache walioratibu ili hili liwe, inawezekana pia. Lakini jambo la tatu inawezekana ni uzembe wa kuacha vitu ambavyo vilishika moto baadaye, kwa sababu moto huu ulianzia ndani na ukaanza kuunguza maduka ndani kwa ndani mpaka ulivyokuja kutoka nje. Mimi nimepata taarifa karibu saa 9, maanake ulivyokuja kutoka nje moto tayari ulikuwa umekwisha fanya madhara makubwa. Sasa haya mambo yote ndugu zangu wana Mwenge lazima pia ashughulikiwe. Lakini pia mkuu wa wilaya, mimi nimepanda juu na kuangalia maeneo haya, na bahati nzuri pia nimemwona hapa mstahiki meya wa Kinondoni. Kuna haja kubwa ya kujipa miezi angalau 6 ya kuboresha maeneo haya ya Mwenge. Haya maeneo ya Mwenge ni very prime. Tuangalie ujenzi unaoweza pia kuzuia hata mioto. Paa hili jinsi lilivyoezekwa na ndugu yangu Bagdadi hapa lilivyoezekwa, liliezekwa moja kwa moja. Na kama limeezekwa moja kwa moja, maana ndio maana moto umeanzia chumba hiki na moja kwa moja ukaenda mpaka chumba cha mwisho. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu mkubwa hata ukipanda hapa juu ukiangalia ni kama eneo ambalo sio la Mwenge tena, ukiangalia mabati na kila kitu. Kwa kuna haja pia kurudi kwenye vikao na kujipa angalau hata miezi 6 ili maboresho makubwa yaweze kufanyika kwenye maeneo haya. Moja ikiwa kuangalia masuala ya umeme, mbili kuangalia majengo ili hata kama kuna jengo moja linadaka moto, jengo jingine pia lisipate madhara. Kuangalia pia vifaa vinavyoweza pia kuzuia moto kwa namna pana ili mambo haya yafanye biashara sasa yaweze kufikia mwisho. Lakini na elimu nyingine ni elimu ya bima, kwa sababu kama kuna bima, hata huyu mwenye jengo kama na bima, manake hapa inakuwa ni rahisi sana watu kupewa fidia yao. Sasa kama kuna bima, manake inaanza kuwa ni hasara nyingine. Na jambo la mwisho, uongozi wa halmashauri ya Kinondoni ni muhimu sasa kwa haraka kukaa na hawa wafanyabiashara 32 ili kuweza kuangalia njia ya haraka tunayoweza kuifanya. Moja, kama kuna fedha mahali tunaweza kuwakopesha ili warudi tena katika mfumo, na angalau kwa riba ndogo ndogo tufanye hivyo kwa haraka. Tukifanya namna hiyo itatusaidia sana. Tunasema sio kuwapa bure, kama kuna kabalance mahali fulani pa kuanzia, kwa sababu hawa nao wana familia na moto huu hawajauchoma wao, lakini baada ya vyombo kujua watakuja kutuambia nani hasa aliyesababisha. Lakini mimi najua kuna bahati mbaya pia huwa zipo, na ndio maana dereva mwenye leseni anakwenda anagongwa au anaingiza gari yake kwenye mitaro, lakini ana leseni. Hiyo pia inawezekana ikawa ni bahati mbaya. Lakini vile vile inawezekana kuna kitu tunachoita organized crime, mtu anapanga kwamba twende tukafanye hivi ili iwe hivi. Sasa haya tuweze kuyathibitisha leo ni mpaka tume au kamati ndogo aliyounda mkuu wa wilaya itakapotupa majawabu. Baada ya hapo vyombo vya usalama vitatuongoza nini tena cha kufanya. Lakini ndugu zangu, majanga haya hata mimi mkuu wa mkoa siyatamani, na ndio maana hata mtu nikibaini kama kweli ndiye aliyefanya haya huwa natamani sielewe afanywe nini, lakini kwa kuwa kuna sheria, hasara hii ni kubwa sana. Hapa kuna hasara ya jengo, kuna hasara ya mali, kuna hasara ya kuanza upya biashara, kuna watu waliopata taarifa, wengine wamezimia. Moto huu ungeweza kusababisha hata kifo pia cha mfanyabiashara kwa kupata mshtuko. Kwa hiyo hasara zinazopatikana hapa ni kubwa sana. Kwa ndugu zangu wana Mwenge, naomba sana tuendelee kushirikiana na hawa wote ambao wametajwa kushiriki katika kuzima moto.
Tunawapongeza sana kwa sababu moto jana, kama alivyosema mkuu wa wilaya, tulikuwa nao karibu mioto mitatu. Sasa mji huu pia ni mkubwa, mioto mitatu kwa mji huu wakati fulani ni kama mambo ya kawaida. Sasa yanafanywa na nani? Lazima haya tuyashughulikie kwa haraka. Na baada ya kusema haya, ndugu zangu, narudia tena kuwapeni pole, na kwamba hata mheshimiwa waziri wangu wa TAMISEMI angekuwepo hapa angewapa pole. Mheshimiwa waziri wa biashara angekuwepo hapa angewapa pole. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angekuwepo hapa angewapeni pole, kwa sababu hapa pia kikodi tunapata kodi sisi kama serikali, lakini pia tumepata wenzetu waliopata ajira hapa, lakini pia tumepata wenzetu waliochangamsha mji tu kwa ujumla wake. Na sisi muda sio mrefu tunafungua soko hilo, muda sio mrefu tunafungua soko hilo. Na sisi pale mmeona tungelikuwa tujajenga ukuta mkubwa, manake bati nazo zingekamata moto. Sasa kwa bahati nzuri tumejenga ukuta mkubwa ambao na sisi tumepona upande wa serikali. Nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya, tumeshakatia bima? Anasema ndio, tuko kwenye process sasa ya kukata bima. Kwa hiyo wafanyabiashara tutakaokaa kwenye jengo lile, sisi tutakata bima ili kama kuna jambo litatokea, basi bima itawajibika kulipa fidia kwa wafanyabiashara watakao kuwepo kwenye eneo letu. Kwa hiyo hii ni pamoja na wengine wote kuhakikisha kwamba tunakata bima ili kuwanusuru wafanyabiashara wengine.
Washukuru sana wananchi wote waliojitokeza siku ya jana kwa kuwa kitu kimoja na kuhakikisha eneo hili linaendelea kulindwa na tunashughulika tu na swala la uzimaji na uokoaji, kwa sababu kama tunavyofahamu eneo hili la Mwenge tuna vibanda vingi. Moto huu ungesambaa ingekuwa tatizo kubwa sana, lakini kutokana na jitihada ambazo na ushirikiano tulioupata kutoka kwa wananchi na wafanyabiashara wengine wa hapa, tumeweza kudhibiti huo moto isiweze kusambaa. Sambamba na hiyo, tuna mashirika na taasisi ambazo ziliweza kutusaidia. Tuna wenzetu wa Kiwango Security, kuna SGA, kuna Gada World ambao hawa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa waliweza kufika hapa kwa haraka wakasaidiana na sisi kwenye kuchukua hatua za kuzima na kuzuia huu moto usiweze kusambaa.
Naitwa Musa Julius, ni bodaboda hapa Mwenge. Ila mimi lawama kubwa kabisa nazipelekea zimamoto. Maana huu moto umeanza mapema saa 6. Angalau zimamoto angekuwa amefika kwa wakati, huu moto usingekuwa umeenea kwa flame zote hizi. Ukizingatia makao makuu ya fire yako hapa ni zaidi ya kilomita 1 au kilomita 1 haifiki, lakini hamna gari lolote lilikuwa limefika. Magari yameanza kuja gari binafsi hapa ni saa 8 kasoro. Ambalo gari la SGA ndio limeingia la kwanza saa 8 kasoro, na ukizingatia wanatuambia kikosi cha fire tunacho hapo ni zaidi ya mita kama 300 au 400, hata kilomita 1 haifiki. Kwa hiyo sana ni uzembe wa zimamoto. Tunaomba serikali iangalie sana ili jeshi la zimamoto lina kazi gani. Yaani ikipaswa kabisa hata lifutwe, maana halina kazi yoyote linalofanya. Maana ona mali za watu zimeungua, watu wamechukua mikopo, watu wana nini, lakini ni uzembe. Imeanza frame moja, zinaanza kushika frame zaidi ya 30, zimamoto hata gari moja haijafika. Kwa hiyo lawama zote sisi tunawapelekea zimamoto.
Naitwa Susan James Nkya. Mimi ni mfanya biashara wa hapa Mwenge. Mimi binafsi nimeshtushwa tu maana baada ya kupita kuona hii athari iliyotokea hapa. Kwa kweli imesikitisha sana, kwa sababu hasara iliyotokea ni kubwa sana. Sasa sijui serikali itachukuaje kuhusu hili lakini au itaongeleaje kuhusu hili swala, ila hasara iliyotokea ni kubwa mno.